Ikiwa mtahofia kwamba hamwezi kufanya uadilifu, basi oa mwanamke mmoja peke yake. Sharti imewekwa ni mwanamke, ni adala. Sasa wewe utafanyaje uadilifu jamani? Siku zote saba unalala kwa mke mkubwa, huku unakwenda kujificha ficha, adala iko wapi? Na ndio matokeo yake sasa unakuja unapata mtoto huku, watoto wamezaa huku, au watoto hawajui wazazi, hawajui kwamba wanaye mandugu zao, wanaye madada zao. Imeshawahi kutokea nyingi. Baadaye hawa wazazi wanakuja kufariki, wale watoto wanakuja kuoana, na ni mtu na dada yake, baba mmoja. Sasa hii ni udhaifu. Wewe leo unamdhulumu mke wako wa pili kwa sababu ya kumwogopa mke wako wa kwanza, umpi haki zake zote inavyotakana. Ndio pale Mtume sallam anasema, man kana lahu zawjatan wa lam ya'dil bainahuma jaa yaumul qiyamati wa shiqquhu ma'il. Mtu yoyote ambaye ana wanawake wawili na asifanye uadilifu baina yao, siku ya Kiyama atakuja mbele ya Mungu ilhali ya kuwa sehemu yake moja ya mwili imelemaa, imeparalyze. Hii sehemu imelemaa, na hii ni shahidi tosha kwamba huyu bwana alikuwa analalia upande wa wake zake. Afanye uadilifu baina yao.